Naongea na wewe Askofu Mwana Mapinduzi. Naongea na wewe Dickson Kabigumila.
Amen.
Naongea na wewe Mbarikiwa Mwakipesile.
Yes.
Vijana wote mlioajiliwa mnapewa taarifa ya siri za vikao vya vyama, alafu mnaenda kutabiri kwenye madhabahu zenu. Mmeandaliwa kwa ajili ya kuleta vurugu kwenye taifa hili. Mungu anaenda kuharibu makanisa yenu.
Amen. Kwa jina la Yesu. Katika jina
Mungu anaenda kuharibu makanisa yenu.
Amen.
Kila kijana ambaye mmetumwa na maaskofu wanaoiletea vurugu taifa, we mwana mapinduzi wa Kibaha, we Kabigumila wa Salasala, we Mwakipesile wa Mbeya, Mungu anaenda kushughulika na makanisa yenu.
Amen.
Mungu anaenda kuwafunga vinywa vyenu, mnakuwa mabubu.
Yes.
Sababu mmekuwa wabinafsi. Hamwangalia wamama wenye vitoto vidogo, hamwangalii vijana wanaohangaika ndoa zao changa. Mnatumika kuongea mabaya kwa ajili ya taifa na hamjaongozwa na Roho, mnatumwa.
Yes.
Upanga wa Bwana uwe juu yenu.
Kwa jina la Yesu.
Upanga wa Bwana uwe juu yenu.
Amen.
Kwa kuwa mnataka kuliharibu hekalu la Mungu, Mungu anakwenda kuwaharibu.
Amen.
Na ninabatilisha
Amen.
maunabii yenu yote ya uongo.
Hallelujah.
Kila mabaya mliyoyatamka juu ya Rais Samia Suluhu Hassan hayatatokea.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Nabadili laana zenu kuwa baraka.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Mshangilie Bwana hapo ulipo.
Amen.
Amen.
Swali langu kwako Nabii Bashando ni kwamba wewe sasa ndo nabii wa Mungu na wewe ndo umetumwa na Mungu kuyazungumza hayo unayoyazungumza. Ni kwamba hicho unachozungumza wewe ndo unabii sasa umetoka kwa Mungu, unatuaminisha hivyo kwamba ni unabii umetoka kwa Mungu, wewe kupongeza kila kitu, kupongeza hata visivyo vya kupongeza. Wewe huo ndo unabii umetoka kwa Mungu. Nataka nikupe mfano wa kitu kimoja hapa, ya kwamba manabii kama wewe walikuwepo hata kwenye Biblia Takatifu. Ukisoma kile kitabu cha Yeremia 28 pale, ukianzia ule mstari wa kwanza kabisa, kuna historia ambayo inazungumzwa pale juu ya nabii Anania aliyekuwa mwana wa manabii. Anania alitabiri habari za amani katika mji ambao watu walikuwa wanatenda dhambi kwenye mji huo. Basi yule mtu alipotabiri amani amani na kusema Mungu ameivunja nira ya mfalme Nebukadreza, mfalme wa Babeli, na kwamba hakutakuwa na ile nira ya miti, Mungu kaivunja. Lakini matokeo yake ni kwamba mpaka Yeremia mwenyewe nabii alimshangaa kwamba sijawahi ona manabii wakitabiri kwa mfano au kwa namna uliotabiri wewe, lakini kama ni Mungu amesema basi sawa, itakuwa hivyo. Ila aishivyo Mungu, Mungu hawezi kutabiri amani kwa wabaya. Nabii Yeremia alipokuwa akiondoka, alirudishwa na Mungu na kumwambia, kamwambie aliyetabiri yale kwamba yeye kaivunja nira ya miti. Sasa mimi naweka au naleta tena nira ya chuma ambayo haitavunjika, itakuwa ngumu kuivunja. Nini maana yake? Ni kwamba wewe nabii umewazungumzia watumishi wa Mungu wakina Dickson Kabigumila, umemzungumzia Mbarikiwa Mwakipesile, umemzungumzia na mtu mwingine tena, ya kwamba wanataka kuleta taaruki, machafuko katika hii nchi, kwamba wewe upo kwa ajili ya kuombea amani. Mtu wa Mungu, amani unayotaka kuombea kwa watu ambao walitakiwa kuelekezwa na sio kuombewa Walitakiwa kuelekezwa, acheni moja mbili tatu, fanyeni moja mbili tatu. Wewe unataka kuwaombea. Nasema kama Mungu amekutuma kuwa hivyo na umesema kwamba utawafunga kinywa, yani Mungu wako anaenda kuwafunga kinywa, mimi naamini ya kwamba hicho unachokifanya ni moja ya maelekezo, si kwamba ni unabii wako umetoka kwa Mungu. Hapana, kwa sababu kwanza unaongea una mashaka, unaongea una mashaka, unatabiri una mashaka, unaongea haujiamini. Inawezekana hicho unachokiongea mtu wa Mungu ni kwamba huenda kuna pochi imekuzunguka hapo, inawezekana, lakini inawezekana kuna pochi imekuzunguka hapo mahali, na ndio maana umeshalewa, yani umeshalewa, umelamba asali, na ndio maana unatoa unabii wa namna hiyo, kwa sababu manabii kama wewe walikuwepo, walikuwepo kipindi cha kina Mikaya, walikuwepo manabii kama wewe. Mtu wa Mungu, hautakuwa wa kwanza, hautakuwa wa kwanza. Na njia zozote za ufungaji wa vinywa ambazo mnataka kuwafunga watu vinywa, tunajua tu kabisa kwamba kuna namna huwa mnazifanya, kuna namna huwa mnazifanya ambazo namna hizo kwa kweli mnazijua wenyewe. Lakini Mungu aishivyo, Mungu aishivyo, Biblia inasema kwamba Mungu hatawahesabia haki waovu pamoja na wenye haki. Haitawezekana, haitawezekana.